Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Ni Jumanne ya Disemba 3 mwaka 2019, ni mwezi wa mwisho, tarehe za awali kabisa za mwezi wa 12, lakini tunaelekea kukamilisha mwaka 2019. Bado tuko vizuri sana, asubuhi tulivu. Karibu kwenye Morning Mwananchi, nafasi pekee ya kukufahamisha yaliyojiri katika kurasa zetu za magazeti ya Mwananchi, The Citizen pamoja na Mwanaspoti, lakini pia kukufahamisha yaliyojiri kwenye meza yangu ya Morning Mwananchi kama kawaida yangu kila siku asubuhi. Mimi naitwa Innocent Mashauri, na kama ilivyo ada, mkononi niko na gazeti Mwananchi hapa, na ukurasa wa kwanza kilichoandikwa ni hofu ya tanda uchaguzi Zanzibar mwakani, upinzani walalamika na CCM imejibu. Huduma rafiki kwa walemavu ni tatizo, imeandikwa hivyo pia upande wa gazeti Mwananchi. Lakini NHIF ilivyoleta matumaini kwa Watanzania. Sasa mfuko wa taifa wa bima umesema kuanzishwa kwa huduma za vifurushi vipya ni mkakati wa kuhakikisha inamfikia kila Mtanzania kupata huduma za afya. So ni pongezi kwa NHIF, lakini pia pongezi kwa taifa letu la Tanzania kwa hatua hii nzuri ya kurahisishiwa masuala ya matibabu. Hilo ndo gazeti Mwananchi kwa ufupi kabisa, lakini unaweza ukapata nakala yako mtaani kwako na ukafahamu mambo mengi na kede kede ambayo tumekuandikia humo. Lakini upande wa gazeti The Citizen, gazeti linaloandikwa kwa lugha ya Kiingereza, kuna habari inasema mpango kabambe wa kuifufua sekta ya pamba na nguo wapitishwa na mawaziri wa nchi wanachama jumuiya husika, imeandikwa hivyo. Lakini pia kuna taarifa ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la The Citizen, hofu kutanda uchaguzi Zanzibar mwakani, na kuna habari kuhusiana na NHIF ilivyoleta matumaini kwa Watanzania. Hili ni gazeti The Citizen, gazeti linalopatikana kwa lugha ya Kiingereza. Niko na gazeti kubwa la michezo na burudani nchini Tanzania, gazeti Mwanaspoti, na ukurasa wa kwanza kilichoandikwa ni vigogo wanne washika hatma ya kocha mpya Simba, sifa zake zatajwa, mchakato wa shika kasi, imeandikwa hivyo. Lakini KMC yatibua rekodi ya Mkwasa. Kuna habari inasema dili la Matola limetiki, aikamua Simba mamilioni. Bwana Mwakinyo na Snake Boy watifuana, nini mpango ukoje? Basi unaweza ukapata nakala yako ya Mwanaspoti. Mourinho na Pep Guardiola washika ajira ya Soche Manchester United. Ni habari za kimataifa, michezo na burudani ambazo pia huwa hatuziachi, na michezo ya kila aina unakutana nayo katika kurasa za gazeti Mwanaspoti. Nimekamilisha leo na magazeti yetu matatu makubwa yanayoongoza kwa kusomwa zaidi nchini Tanzania, gazeti Mwananchi, gazeti The Citizen pamoja na gazeti Mwanaspoti. Naitwa Innocent Mashauri. Kwenye meza yangu ya habari za asubuhi leo pia kuna habari kutoka Unguja. Sasa halmashauri kuu taifa ya chama cha United People Democratic Party UPDP imemvua mwenyekiti Fahmi Dovutwa baada ya kubainika kufanya kosa la kukisemea chama hicho kinyume na katiba. Ni uamuzi ambao ulitangazwa Jumapili juzi Disemba 2 mjini Unguja Zanzibari, na kaimu mwenyekiti wa UPDP taifa anaitwa Abdalla Muhammad Hamis akisema uamuzi huo umefikiwa baada ya kikao hicho kujadili kwa kina makosa aliyoyafanya Dovutwa. Ni moja kati ya habari ambayo imepita kwenye Morning Mwananchi na meza yetu asubuhi ya leo. Sasa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania cha Chadema kimepata wenye viti wa 9 wa kanda kuu, kanda ya Pwani, ikikosa kiongozi baada ya aliyekuwa mwenyekiti wake waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye kuangushwa katika kura alizopigiwa katika uchaguzi huo uliofanyika Novemba 28 mwaka 2019 mjini Kibaha mkoani Pwani. Sumaye aliyekuwa akigombea peke yake alipigiwa kura 28 za ndio na 48 za hapana, na kura moja ikaharibika. Matokeo hayo yameiacha kanda hiyo ikijipanga kutafuta mwenyekiti mwingine. Bana, kuna habari nyingine asubuhi hii ya kushtusha kidogo, lakini inabidi tujifunze kwa mambo kama haya. Sasa imeelezwa kuwa kuzaa idadi ndogo ya watoto ni chanzo cha ugonjwa wa saratani ya matiti kwa wanawake. Sasa hii nirudie kwa herufi kubwa. Imeelezwa kuwa kuzaa idadi ndogo ya watoto ni chanzo cha ugonjwa wa saratani ya matiti kwa wanawake. Huyu ni mkurugenzi wa taasisi ya saratani ya Ocean Road, anaitwa Julius Mwaiselage. Amesema hayo mapema jana wakati akielezea mafanikio ya taasisi hiyo katika kipindi cha miaka 4. Amesema aina hiyo ya saratani inashika nafasi ya pili kwa kuwa na wagonjwa wengi, huku waathirika wengi wakiwa katika mkoa wa Dar es Salaam. Amesema wanawake wengi wa Dar es Salaam wamekuwa wakisumbuliwa na ugonjwa huo kutokana na kuzaa watoto wachache, tofauti na ilivyo kwa wanawake wa mikoani. Asante sana Dr. Mwaiselage kwa taarifa hiyo nzuri. Nadhani sasa Inabidi ifanyike namna ambavyo tunaweza tukafanya mabadiliko, tukapindua na mambo yakaenda fresh kabisa. Niko na Waziri wa Katiba na Sheria Balozi Agostino Mahiga, yamesema serikali haitajitoa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu, bali imeiomba kubadilisha itifaki. Alisema uamuzi wa kujitoa utakuja baada ya ombi la kubadilisha itifaki hiyo lenye utata katika shughuli za kimahakama kushindikana. Alisema serikali imeiandikia barua mahakama hiyo yenye makao yake makuu jijini Arusha kuondoa itifaki hiyo ambayo inapingana na sheria ya Tanzania, ya kusisitiza kuwa kwa sasa haitajitoa bali inasubiri marekebisho hayo. Nikikupeleka habari za kimataifa na Morning Mwananchi asubuhi hii kuelekea Madrid, Hispania. Sasa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN anaitwa Antonio amesema joto kali linaloendelea duniani huenda likashindwa kudhibitiwa ikiwa hatua za haraka hazitochukuliwa kukabili mabadiliko ya tabia ya nchi. Antonio alisema hayo Jumapili iliyopita Disemba mosi kuwa kwa sasa hali ya joto duniani inatisha, lakini hakuna hatua madhubuti zinazochukuliwa na viongozi kwa kuwa hawana utashi wa kisiasa. Katibu mkuu huyo alisema juhudi za dunia kuzuia mabadiliko ya tabia ya nchi hazitoshi kufikia malengo. Ni kauli ya katibu mkuu Antonio imekuja tu siku moja kabla ya kuanza kwa mkutano wa wiki mbili wa mazingira ambao unatarajiwa kufanyika mjini Madrid nchini Hispania. Hii ni Morning Mwananchi, tuna nafasi ya kukutana kesho Jumatano tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2019. Naitwa Innocent Mashauri. Good morning.
Subscribe MCL Digital.